Haleluya, haleluya familia. Shalom, shalom, shalom. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nichukua nafasi kukualika sana katika maombi ya usiku. Bwana ametupa tena kibali na upendeleo mkubwa. Neema ya Kristo ni kubwa sana. Kuna kazi kubwa ambayo Baba ametupa leo na nataka nikupe ufunuo mkubwa sana. Kwanza kabisa wacha tumshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu. Asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini, asante pia kwa kutupa kibali watumishi wako na kutupa maarifa ya namna ya kusimama kama watumishi wako. Baba, tunakutukuza kwa sababu ya wingi wa fadhili zako, kwa sababu umekuwa mwema na mkono wa Mungu umedhihirika sana kwetu. Sifa na utukufu tunarudisha kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Mungu amenipa maarifa makubwa, maarifa ya kinabii ambayo nataka tuyatumie kwenye maombi ya usiku. Namna ya kuitumia chumvi kuua uchawi. Chumvi kuua uchawi. Na nataka nikuletee maandiko hapa na tuingie kwenye maombi haya makubwa. Ukiomba maombi haya wachawi hawatakusogelea. Wachawi hawatakusogelea kabisa. Wachawi hawatakusogelea kabisa. Wachawi hawatakusogelea kabisa. Hawatakusogelea kabisa. Naomba tusome neno hili kabla hatujaenda kuomba. Tusome neno hili kwenye kitabu kile cha Waamuzi 9:45. Waamuzi 9:45. Biblia inasema Waamuzi 9:45, Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautua mji, akaua watu waliokuwamo ndani yake, kisha akaupomosha mji na kuutia chumvi. Naomba nirudie. Abimeleki akapigana na huo mji mchana kutwa, akautua mji, akawaua watu waliokuwamo ndani yake, kisha akaupomosha mji na kuutia chumvi. Glory to Jesus. Akautia chumvi mji. Ni nini maana yake hiki kitu ambacho alifanya Abimeleki? Abimeleki alikuwa anapambana na maadui sana, lakini silaha kubwa ambayo Mungu alimfunulia ni chumvi. Na mimi nataka nikwambie hii ni silaha kubwa sana. Na akaupomosha ule mji, akautia chumvi, maadui wote wakaangamia, wakafa. Ninakuletea ufunuo huu mkubwa sana. Ufunuo huu ni mzito sana. Ukiufanya utashangaa hakuna mchawi atakayesogelea nyumba yako tena. Glory to Jesus. Kazi yangu mimi ni kupa maelekezo, ambapo haya maelekezo hakikisha unayafanya. Chukua chumvi yoyote. Kama utapata chumvi ya mawe sawa, kama utapata chumvi ya pakti sawa, chukua pakti moja. Na ukishapata pakti moja hii ya chumvi, chukua sadaka yako maalum kabisa, unganisha na hiyo chumvi, na hivyo utavikamata pamoja, na tunaenda kuomba. Na tukiomba, tukimaliza hiyo chumvi, ni utaimwaga kuzunguka mji. Utaimwaga kuzunguka mji, na utaimwaga kuzunguka kama ni shamba yako, utaimwaga kuzunguka shamba yako. Hakuna wachawi watakaoingia, maana wewe ni Abimeleki. Glory to Jesus. Sasa mahali kokote ulipo, kuna watu huko kwenye miji yenu kumekuwa na mapanya. Kwenye miji yenu mmekutana na mapanya, kumbe mapanya pale ni uchawi tu. Kwenye miji yenu nakutana na manyoka, kumbe manyoka au ni uchawi. Kwenye miji yenu nakutana na matambiko ambayo matambiko au mazindiko ambayo yamerushwa na waganga na wachawi. Mara uvumba unakutana nao huko kwenye mji. Kwenye miji kuna magonjwa mazito ambayo magonjwa hayaishi. Utashangaa ile magonjwa yameondoka. Utashangaa matatizo makubwa ambayo mnateseka nayo kwenye mji yameondoka, na wachawi hawatasogelea mji huo katika jina la Yesu. Popote pale unaponisikiliza, popote pale unaponisikiliza, nataka wewe mwenye chumvi, kamata chumvi hiyo, na kama una chumvi utatafuta chumvi, utafanya kazi hiyo kubwa, na utafanya hiki ninachokueleza.
Glory to Jesus. Utafanya hiki ninachokueleza, na ninaomba popote ulipokamata ile chumvi na inua hiyo mikono yako ukiwa umekamata ile chumvi. Tunaenda kupomosha miji. Nafuatisha maombi haya kwanza, tuiombee. Weka kwa mkono wako kulia na chukua sadaka yako pia, weka kwa mkono huu wa kulia, kamata vyote pamoja na nifuatishe maombi haya. Sema, e Bwana Yesu, leo nimesimama mbele zako katika jina la Yesu, kwa neno lako sawasawa na Waamuzi 9:45, wachawi na waganga na walozi, kwa upako wa Abimeleki uliomwambia juu ya kupomosha mji kwa utia chumvi, natangaza katika jina la Yesu, wewe chumvi, pokea nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu kuua uchawi, kuua uganga, kuua ushirikina, kuua mizimu, kuua nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza kwa nguvu ya upako wa Roho Mtakatifu, kwa uweza utokao juu, ninatangaza katika jina la Yesu Kristo, rosha tatatata. Ninaomba kwa mamlaka ya kimbingu, wewe chumvi, pokea nguvu ya kuua uchawi, ya kuua uganga, ya kuua ushirikina, ya kuua mizimu, ya kuua nguvu ya giza. Retesetetete rekekeshetete rakatatata, kwa damu ya Yesu Kristo. Rekeresheterere roko shatatata mandorokoriabasika rekekeshete rereseterere roko shandaramakoria rekeresetete, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza, ninatangaza, wewe chumvi, wewe chumvi, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, ukavunje uchawi, ukavunje ushirikina, ukavunje miungu kwenye hiyo nyumba, kwenye huo mji, kwa jina la Yesu ninatangaza, ninatangaza uchawi, uganga, ushirikina, walozi wanaoingia kwa mji wakatuma magonjwa, wakatuma uchawi, wakatuma ushirikina, leo kwa jina la Yesu Kristo tunatangaza, tunatangaza, tunatangaza hiyo madhabahu tunaivunja kwa jina la Yesu, tunaivunja kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, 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 rosa karamakosha, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe mwenye hiyo chumvi sasa anza kuzunguka, zunguka kwenye huo mji, zunguka kwenye vyumba, zunguka kila eneo. Wakati mimi naomba, mimi na hiyo chumvi, kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza chumvi, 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 unao upako wa kuua wachawi, wa kuua mizimu, wa kuua nguvu za giza, wa kuua ushirikina, rikatatatata, kwa jina la Yesu. Oria makoria roma korababa rekererere rekererere, katika jina la Yesu ninavunja uchawi, ninavunja uganga, navunja magonjwa, navunja ushirikina, navunja mizimu, navunja nguvu ya giza, navunja uchawi wote kwa jina la Yesu Kristo. Rika tatatata rababasata. Mama, wakati nazunguka, baba, wakati nazunguka, ninaona waganga wanakufa, ninaona wachawi wanakufa, ninaona washirikina wanakufa, naona mizimu inakufa, naona miungu inakufa, naona nguvu za giza zinaanguka. Haya pasuka, haya pasuka, haya anguka, haya anguka. Rita tatata rabababa rita tatata re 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 shantalababa roko shatata rebebebebebe. Haya, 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 mizimu inakufa, uganga unakufa, wanakemea, wanaachia nyumba yako. Hawa waganga na wachawi wanaachia mji wako, hawa waganga na washirikina wanaachia nyumba yako, wanaachia nyumba yako. Tunapomosha mizimu, tunapomosha uchawi, tunapomosha uganga, tunapomosha ushirikina, tunapomosha miungu. Risa tatatatata, pasuka, anguka, bomoka, haribika, vunjika, reseterere, reseterere, reseterere. Haya pasuka, haya rebeka, haya bomoka, haya vunjika, haya rebeka, ho sererere, rekesentere, rebekerere, roshantara, rikabababa, shatarabababa, roshatatata, reseterere, rikabababa, Pasuka, achia kori amando rosa tatata, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuvunja, endelea kuharibu, endelea kuharibu, endelea kuharibu. Unatamka uchawi hautaingia kwenye nyumba yangu, hautaingia kwenye mji wangu, hawataniloga, hawatanimaliza. Kwa jina la Yesu ninawamaliza, kwa jina la Yesu nawasambaratisha, kwa jina la Yesu naua ndoto zao, ndoto zao za kuharibu nyumba yangu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka mji wangu utakuwa salama, mji wangu utakuwa salama, mji wangu utakuwa salama kwa jina la Yesu Kristo. Mji wangu utakuwa salama, mji wangu utakuwa salama, watoto wangu watakuwa salama, kazi zangu zitakuwa salama, biashara zangu zitakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Anza kutamka, tamka maneno, mji wangu utakuwa salama, watoto wangu watakuwa salama, kazi zangu zitakuwa salama. Oh, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, sema amina, amina, amina. Omba maombi haya yarudie, omba maombi haya yarudie, omba maombi haya yarudie, yarudie. Omba unarudia, omba unarudia, omba unarudia, omba unarudia. Na chukua nafasi sasa, sadaka yako hiyo ipande kwenye namba hii ya Vodacom, na uwe mwaminifu sana. Kupitia sadaka hii utashangaa mateso yote yameondoka. Nami naiombea hiyo sadaka katika jina la Yesu. Kamata hiyo sadaka yako, inua. Ninatangaza kwa mamlaka ya kimbingu kupitia sadaka hii na dhabihu hii ambayo mtumishi wako ameipanda, ninatangaza kuanzia sasa hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina utakaomtesa tena kwenye hiyo nyumba, na wachawi hawatamtesa tena katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Panda sadaka yako kupitia namba ya Vodacom ya 0756934903, na ni muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana kujoin kwenye group letu la maombi. Kama umekuwa unapitia changamoto kwenye hizo nyumba, basi nitumie namba ya WhatsApp hapo, nitaweza kusimama na kuomba na wewe. Lakini pia unahitaji kujoin kwenye group letu la maombi, basi join kwenye group letu la maombi na mkono wa Mungu utakuwa dhahiri. Mungu wa mbinguni akubariki, nikukaribishe sana hapa hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom.